Nikutukuze wewe Bwana, wacha nikuimbie Bwana, wacha nikusifu wewe, wewe unastahili, wewe unastahili.
Tulianza mikutano ya saa 7 Jumatatu, Monday hii ambayo imepita, na nashukuru Mungu ukiona vile ugonjwa huu umeharibu mambo mengi, lakini sisi bado ni watu wa Mungu na bado tutafaulu katika maisha haya. Na kwa hivyo kuanzia Jumatatu nikasikia Mungu akinisaidia kuongea kuhusu ni nani huwa anatusaidia. Nani huwa anatusaidia? Where does our help come from? Hapo ndio nilianza ujumbe na nilihubiri Jumatatu na jana, na tukamaliza kwa kuona watu mfano kadhaa ambao waliweza kumuomba Mungu kwa msaada na Mungu akawasaidia. Jana tulimalizia na Asa. Asa, ukisoma 2 Chronicle 14:11 and verse 12, maandiko anasema Asa akamuomba Mungu msaada wakati walikuwa na shida na Mungu akaja akawasaidia. Lakini vile vile tukagundua makosa ya Asa. Alipoendaenda, sijui kama ni kuzoea Mungu ama nini nilifanyika, maana alipogonjeka hakumuomba, hakumtafuta Mungu amsaidie, na kwa hivyo alikufa na ugonjwa. Tukasema ukimuomba leo Mungu msaada, muombe hata kesho, muombe hata kesho kutwa, muombe mtondogoo na mtondogoo until your life. Muombe siku zote za maisha yako. Usisahau siku moja kumuomba Mungu, maana atatusaidia. Leo nataka niende mbele kidogo, tuone mtu mwingine ambaye aliomba msaada wa Mungu na Mungu akapata kumsaidia. Second Chronicle 18 and verse 31. Tuone mfano wa mtu mwingine. Na ni vizuri kujua siri hata saa hii. Mimi ninajua Mungu atanisaidia. Mimi ninajua Mungu atasaidia kanisa lake. Mimi ninajua Mungu atasaidia familia yangu. Mimi ninajua Mungu atasaidia wale ambao wanamtumaini na wanaomba msaada kwake. That is what I know. Ukijua Mungu ni msaada wako, then let me tell you, atakusaidia. Atakusaidia. Maandiko anasema namna gani? Second Chronicle 18 and verse 31. Niruhusu nisome, nasoma na Kimombo, inasema namna gani? When the chariot commander saw Jehoshaphat, they thought this is the king of Israel. So they turned to attack him. But Jehoshaphat cried out, and the Lord helped him. God drew them away from him. For when the chariot commander saw that he was not the king of Israel, they stopped pursuing him. Hapa kulikuwa na vita, ilikuwa katika uwanja wa vita. Na wale majeshi ambao walikuwa wakitafuta adui wao, walipoona farasi, walipoona gari ya mfalme, wakafikiria sasa ndiyo huyu. Na ndani ya gari hilo, gari hilo la farasi, ndani yake kulikuwa na Yehoshafati. Na wakaanza kumuinukia, wakaanza kumshambulia. Lakini nashukuru Mungu, Yehoshafati alimulilia Mungu ili kwamba asaidiwe asiuliwe na watu hawa. Hata sasa tunastahili kulia, ugonjwa huu usitumalize. Ugonjwa huu usikumalize kama mtu binafsi. Ugonjwa huu usimalize biashara zako. Ugonjwa huu, maana nimeona ugonjwa huu umeharibu mambo mengi, umeharibu biashara, umeharibu hata nyumba, umeharibu hata watoto. Nimesikia serikali ikicomplain jinsi watoto waliotoka shuleni, now they are pregnant. About half of the children wasichana, they are pregnant. Wengine ni vijana wameingia katika dawa na mihadarati. Yaani hii COVID imeleta jambo, imeleta uharibifu. Na tukimwomba Mungu atatusaidia. Wewe kibinafsi ukimwomba Mungu atakusaidia katika jina la Yesu. Maandiko anasema wakati majeshi walianza kumshambulia Yehoshafati, maandiko anasema akalia. Mpendwa, umepewa nafasi ya kulia. Wacheni tumulilie Mungu, wacheni tumuite Mungu, na tukimuita Mungu, the truth is that he will come and he will help us. Jana tukasoma ya kwamba wakati Mfalme aliomba msaada Asa alipoomba msaada ili kwamba asaidiwe wasiuliwe na majeshi, wasiuliwe na adui zao Wafilisti. Maandiko yanasema Mungu alipowasaidia walienda mpaka katika kampu ya adui zao, wakakuja na mbuzi na kondoo na utajiri. Let me tell you, COVID haitatuacha tukiwa maskini. Haitatuacha tukiwa maskini. Mungu akitusaidia, badala yake tutakuwa tajiri katika jina la Yesu. Maandiko yanasema wakati Mungu alisaidia kina Asa, walienda wakapiga adui zao, wakarudi na mbuzi na kondoo. Mbuzi na kondoo inasimamia utajiri. So hatutakuwa maskini juu ya COVID. Biashara zetu hazitaharibika juu ya COVID, maana tunajua yule ambaye anaweza kutusaidia. Hatutakufa juu ya COVID, maana Mungu ni Mungu ambaye anaweza tusaidia. Atasaidia nchi yetu ya Kenya, atasaidia mji wetu wa Nakuru, atasaidia kanisa la Mungu, halitaanguka katika jina la Yesu. Wacha nisome tena, maana ninapendezwa na neno hili. Naongea kuhusu tunaye Mungu ambaye anaweza kutusaidia. We have God who is able to help us. Hallelujah. We will not die. We will not die as poor, but will be rich. We will live to proclaim the goodness of God in Jesus' name. Tutaishi kutangaza katika jina. Na very soon COVID itaisha mpaka watu wasahau, maana Mungu atashughulika. Na ameanza already. Mungu ameanza already. Ninasema namna gani? Wacha nisome, inanipendeza neno hili. Verse 31, Second Chronicle 18 and verse 31. When the chariot commander saw Jehoshaphat, they thought, this is the king of Israel. So they turned to attack him. But Jehoshaphat cried out, and the Lord helped him. Hiyo ndio ninataka. Tukimulilia Mungu atatusaidia. Sinakumbuka tulisoma Zaburi 121 yake ya pili. Mtumishi wa Mungu anasema, ninajua msaada wangu unatoka kwa Mungu. Psalms 121, 1 and 2. Mwandishi anasema, nitainua macho yangu mlimani, nitazame msaada wangu utatoka wapi. Lakini aya ya pili anasema, ninajua msaada wangu watoka kwa Bwana aliyeumba mbingu na nchi. Ukijua hivyo, let me tell you, God will help you and fight for you. Hivi ndivyo ninatangaza, wale wote ambao watamkimbilia Mungu, Mungu atawasaidia. Tusiwe kama Asa ambaye alikataa kumuomba Mungu akafa kama mjinga. Hivyo naweza sema, kama unaweza enda usome, wacha nikupe neno hilo. Enda usome Second Chronicles 16:12. Asa alipogonjeka hakuenda kuomba Mungu msaada, alienda kwa madaktari. Alikuwa anatafuta professionals. Professionals, sio vibaya kuwa na professional among us, is good. But kuna Mungu ambaye ni zaidi ya professional. God is more. Maandiko yanasema alipoenda kutafuta physician, yeye hakumtafuta Mungu, he died. Hata kama tutakuwa na professional among us, wacheni tumweke Mungu akiwa ndiye msaada wa kwanza. Let God be the first in our life. Wacha Mungu awe wa kwanza katika maisha yako. Wacha Mungu awe wa kwanza katika maisha yangu. Hata kama atatumia watu wengine kunisaidia, awe ni yeye ameamuru. Haleluya. Wacha niende mbele, Second Chronicle 20 and verse 4. Hapa kuna watu waliomba pia msaada, Mungu akawasaidia. Second Chronicle chapter 20 and verse 4. Wacha nisome. Wacha nisome. The people of Judah came together to seek help from the Lord. I love this. Maandiko yanasema watu wa Yuda wakakusanyika, wakaja pamoja, na sio kwa shughuli zingine. Unajua watu wanaweza kutana kwa kitate, watu wakutane kwa mambo mengine. Haleluya. Lakini maandiko yanasema watu wa Yuda walikutana kuomba msaada kwa Mungu. I love this. Yaani walikutana juu waombe msaada kwa Mungu. Walikutana Mungu awasaidie na Mungu atusaidie. The people of Judah came together to seek help from the Lord. Indeed, they came from every town in Judah to seek him. Hallelujah. Maandiko yanasema walikuja kutoka kila mji.
Walikusanyika kutoka kila mji ili kwamba wamtafute Mungu awasaidie. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niruke kidogo niende verse 13. Nimeruka sehemu kubwa sana. Nimeenda verse 13. Inasema namna gani? All the men of Judah with their wives and children and little ones stood there before the Lord. Sikiza, watoto wa mama, hata watoto wachanga walikutana wakasimama mbele za Mungu, na sio shughuli nyingine, kumuomba awasaidie. Mpendwa, let me tell you, kama utafaulu ni uombe Mungu akusaidie. Ni ujue ya kwamba hauwezi bila Mungu, hauwezi. Ni ujue ya kwamba biashara yako haiwezi faulu bila Mungu. Ni ujue ya kwamba maisha yako hayawezi faulu bila Mungu. Ni ujue ya kwamba familia yako haiwezi faulu bila Mungu. Ni ujue ya kwamba hata huduma, wengine ni waimbaji, wengine ni wahubiri kama mimi, haleluya, wengine wamekuwa ni waombezi. Kama utafaulu, hauwezi faulu bila msaada wa Mungu. Verse 14 inasema namna gani? Then the Spirit of the Lord came upon Jahaziel, son of Zechariah, and the son of Bezaniah, and son of Jeiel, the son of Mattaniah, the Levite, and the descendant of Asaph, and he stood in the assembly. Wacha niruke kidogo sasa tena nirudi. Maandiko yanasema Mungu aliposikia akaingia, roho wake akaingia kati ya hao watumishi. Verse 23, wacha nisome, nimeruka pia. Ukiweza enda usome kuanzia aya yake ya kwanza. Verse 23 inasema, then the men of Ammon and Moab rose up against the men from Mount Seir to destroy and annihilate them. After they finished slaughtering the men from Seir, they helped to destroy one another. Wakati Mungu aliinuka kusaidia wana wa Israeli, maandiko yanasema maadui ambao walikuwa wanataka kuwamaliza waliinukiana mmoja na mwingine wakamalizana. Let me tell you, hivyo ndivyo inafanyika kwa mtu yoyote anayeomba msaada kwa Mungu. Adui ambao wanakuinukia, let me tell you, watageukiana, watamalizana. Hata ugonjwa huu tunasema ujigeukie wenyewe ujimalize. Kwani iko nini? Tunasema COVID ijigeukie ijimalize yenyewe, lakini isimalize mtu wa Mungu, isimalize watoto wa Mungu, isimalize yeyote ambaye ametafuta msaada kwa Mungu. Maandiko yanasema maadui wakainuka wakauana wenyewe katika jina la Yesu. Niruke nisome aya yake 24. Verse 24 inasema, when the men of Judah came to the place that overlooked the desert and looked towards the vast army, they saw only dead body lying on the ground. No one had escaped. Maandiko yanasema walipogeukiana, badala waue wana wa Israeli, badala waue wana wa Yuda, walianza kuuana wenyewe kwa wenyewe. Na wana wa Israeli wakaenda kushuhudia. Walipoenda katika jangwani, wakakuta ni miili imelala na hakuna hata mmoja aliyeokoka. What does that tell you? Yeyote anayemkimbilia Mungu kwa msaada, hata adui hawana nguvu. Ukimkimbilia Mungu, hata adui huyu ambaye ni COVID hana nguvu. Ukimkimbilia Mungu, naomba Wakenya tumkimbilie Mungu, tumwambie tusaidie, na COVID haina nguvu juu yetu. Tukimbilie kwa Mungu na COVID haitatuacha tukiwa maskini katika jina la Yesu. Wacha niende mbele kidogo. Mambo ya Nyakati 2:25. Wacha tuone jambo lingine hapo, aya yake ya 8. Naongea kuhusu tunaye Mungu ambaye ana uwezo wa kutusaidia. We have the Father who is able to help us. We have God the Father who is able to help us in all our problems in the name of Jesus. Verse 25, no, verse 8 rather. Nasoma Mambo ya Nyakati wa pili 25 aya yake ya 8. Wacha nisome. 25 aya yake ya 8. Niko hapo. Even if you go to fight courageously in the battle, God will overthrow you before the enemies.
For God has the power to help or to overthrow. Hapa ni watu ambao walitaka kwenda vitani. Ni wana wa Israeli walitaka kwenda vitani. Lakini kukawa na nabii aliyesimama na kuongea, akasema ukienda vitani Mungu atakuachilia maadui zako. Haleluya. Maana anaendelea hapo chini, maana ni Mungu ana uwezo wa kusaidia ama kutokusaidia. You see, huyo ndiye Mungu ninayehubiri, Mungu ambaye ana uwezo wa kusaidia na akisema sisaidii, hasaidii. Akaambiwa maana ni Mungu peke yake anaweza saidia, ama ni Mungu peke yake anaweza kuachilia kwa adui. Wapendwa, tumulilie Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Tumulilie Mungu atusaidie. Wacha nisome tena verse 8. Even if you go and fight courageously in the battle. Hata kuna neno linasema vita sio za wale walio na nguvu, wala mbio sio za wale ambao ni wepesi. Haleluya. Sasa maandiko yanasema hata ukienda vitani upigane na ujasiri, Mungu atakuachilia katika. Alikuwa akiambia mfalme ambaye hakuwa ni mfalme mzuri, mtu ambaye hakuwa anafanya vile Mungu anavyotaka. Na kwa hivyo ninaweza sema wale ambao wanaomba msaada kwa Mungu wakae vizuri vile Mungu anavyotaka. Mimi unaniona nikihubiri, nikitaka ninaita Mungu, oh Mungu kuja unisaidie, shida imenikabili, na mimi nikae vile Mungu anataka. Maana tusipohubiri injili kama hii, hatuhubiri injili ya kweli. Tusipokuambia ukae vizuri vile Mungu anataka, ndio wakati utamuita aitike. Sasa hapa kuna mtu ambaye alitaka kwenda vitani, lakini Mungu hakuwa pamoja na yeye. God, anasema, even if you go and fight courageously in the battle, God will overthrow you before the enemies. For God has the power to help or to overthrow. May God help us instead of overthrowing our life. Na Mungu atusaidie kuliko kututupa ama kutuachilia kwa adui. Ukisoma maandiko, wana wa Israeli walipotenda dhambi, kuna wakati Mungu alikuwa anawaachilia maadui, wanashughulikiwa. Wanashughulikiwa. Ninaomba wakati huu COVID isitumalize, maana sisi tuko upande wa Mungu. Haleluya. Naomba Mungu asituachilie kwa ubaya, lakini atulinde na atupe nguvu. Neno hili nimelisoma ndio ujue Mungu ndiye ana uwezo wa kukusaidia ama akuachilie. Sasa ungependa nini Mungu afanye leo? Leo umefika katika ibada, ungependa Mungu afanye nini? Ungependa akusaidie. Na ndio tunaongea tukisema tunaye Mungu ambaye anaweza kutusaidia katika jina la Yesu. Niruhusu tu nisome hii na sitaeleza, nitaendelea kesho. Second Chronicle 26 and verse 7. What does the Bible say? God helped him against the Philistines and against Arabs who lived in Geba and against the Meunites. Maandiko yanasema Mungu akamsaidia. Unajua ni nani huyo? Ni Uzia. Mungu akamsaidia ili kwamba Wafilisti, tunaita Wafilisti, wasimuue na Waarabu. Kwa hivyo huyu Uzia aliinukiwa na Wafilisti na Waarabu, lakini Mungu akamsaidia, kama vile atatusaidia wakati huu wa COVID. Atatusaidia, atasaidia wale wote ambao wanamuita katika jina la Yesu. Unajua Wafilisti hawana tofauti na COVID. Wafilisti walikuwa wanaua wana wa Israeli. Kwa hivyo hata COVID inaua. So Mungu atatusaidia, atatusaidia Wakenya, na tumuombe Mungu atusaidie. Haleluya. Dhidi ya huyu adui katika jina la Yesu. Tusimame. Ninakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unaweza tusaidia. Na vile vile wewe ni Mungu ambaye unaweza achilia tuumie. Lakini twaja kwako kwa unyenyekevu na upole. Tusaidie Bwana kwa sababu ya jambo hili ambalo linaendelea. Na sio hilo tu, kuna eneo nyingi ambazo tungependa utusaidie. Asante maana wewe ni Mungu pamoja.
Nasi na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini.
Bwana, wacha nikutukuze wewe Bwana, wacha nikuimbie Bwana, wacha nikusifu.